Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kule Mlima Kenya mambo yameanza kuchemka. Tunapoelekea kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027, msimamo ni ule ule. Ground inazidi kumkataa William Samoei Ruto na kiongozi yoyote yule ambaye anajihusisha na serikali ya Kenya Kwanza, ukuwe wewe ni mbunge, MCA, women rep, senator, governor ama kiongozi yoyote yule, as long as unajihusisha na serikali ya Kenya Kwanza na wewe ni rafiki wa William Samoei Ruto, unaonekana kama adui ya watu wa Mlima Kenya. Inazidi kuwa aibu kwa viongozi wa serikali ya UDA kuendelea kukataliwa pale Mlima Kenya. Unaona sasa hivi hakuna kiongozi ambaye, watazamaji wangu, anaweza kuja kumdhibiti Rigathi Gachagua. Wote sasa hivi wapo kimya, watazamaji wangu. Hapo jana kuna tukio moja ambalo lilitokea kule Murang'a kwenye sherehe ya mazishi ambayo ilikuwa imehudhuriwa na aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na sijui ni nani ambaye, watazamaji wangu, alimuadvise huyu mbunge wa UDA aanze kuleta ajenda za two term, aanze kuleta ajenda za two term kwenye ngome za upinzani, kwenye ngome za the United Opposition. Kwa kweli watazamaji wangu, haikuwa rahisi kwa huyu women rep kutoka kule Lamu ambaye anajulikana kama Monica Muthoni. Alianza kuisifia serikali ya Kenya Kwanza, yaani ni kama anawakejeli, ni kama anawadharau wale supporters wa one term, wale supporters wa Rigathi Gachagua ambao walikuwa wamehudhuria yale mazishi. Na badala yake, watazamaji wangu, kile kitu ambacho alikumbana nacho ni kama hatowahi kurudia tena jambo kama hilo mbele ya supporters wa one term, supporters wa Rigathi Gachagua, kwa sababu kama sio uwepo wa maofisa wa polisi ambao waliharakisha kumwokoa na kumwondoa kwenye lile eneo, yule mbunge, watazamaji wangu, alikuwa amebakisha kidogo tu hivi apokee kichapo kutoka kwa wale supporters wa Rigathi Gachagua. Ground imekataa, watu wa Mlima Kenya wamesema enough is enough. Na hata wale viongozi ambao wamekuwa wakiwa karibu sana na William Samoei Ruto kama vile Kimani Ichung'wah, viongozi wengine ambao wamekuwa wakisupport hii serikali ya Kenya Kwanza, hata wao wanajua sasa hivi mambo pale kwa ground ni mabaya zaidi. Wao wenyewe hawajitokezi. Sasa wewe ni nani unatoka all the way from kule Lamu unakuja pale Mlima Kenya unaanza kuleta ajenda za two term? Pale ni ngome ya upinzani, Rigathi Gachagua ndio kusema, na hakuna kiongozi yoyote sasa hivi pale Mlima Kenya, watazamaji wangu, ambaye hajui ya kwamba pale ground ni one term na Rigathi Gachagua. Hakuna kiongozi ambaye anaweza kusimama na Rigathi Gachagua sasa hivi wabishane kwenye ulingo wa kisiasa. Na baada ya hapo, watazamaji wangu, naye Rigathi Gachagua hatimaye amerudi sasa kwenye siasa zake, kwenye ziara zake za kampeni za kisiasa ambazo amekuwa akizifanya mwaka uliopita. Leo watazamaji wangu, Rigathi Gachagua ameingia ground tena, alikuwa kule Kiambu County, kule Githunguri ambako ameendelea na ajenda za one term, ameendelea na kampeni zake za kumtoa William Samoei Ruto uongozini kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Bado United Opposition, watazamaji wangu, inaendelea kujiandaa na hata bado haijamtangaza ni nani ambaye atapeperusha bendera ya United Opposition, ni nani ambaye atachaguliwa kama presidential candidate. Je, ni Kalonzo Musyoka, ni Fred Matiang'i, ni yeye mwenyewe Rigathi Gachagua ama ni nani? Hayo ni mambo ambayo bado wameyaweka kwa siri, lakini watazamaji wangu, United Opposition inazidi kupata nguvu kwa sababu hakuonekani dalili ya United Opposition kuvunjika. William Samoei Ruto itakuwa ni vigumu kupenya na kushinda hii United Opposition pale mwaka wa 2027. Hebu jione vile ambavyo Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, amezidi kupokelewa siku ya leo kule Mlima Kenya, kule Kiambu County, vile ambavyo ametuma ujumbe na kumuonya William Samoei Ruto tunapoelekea kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Kabla ya kuwekea video, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mimi unajua ninasikia mbaya. Pale kwa Ruto, pahali inaitwa Kapsaret, anatumana kitu inaitwa empowerment. Wanapelekea watu yao matatu, wanawapelekea bodaboda, wanawapelekea power saw, wanawapelekea posho mill na wanawapelekea ng'ombe ya maziwa. Hapa kwetu women rep wenu na Ichung'wah wanapatiwa maharagwe ambaye haivi, waletee nyinyi.
Si ndio? Wale wa Kalenjin wakigurumisha matatu na nyinyi tumbo zenu zinaguruma kwa kukula maharagwe ambaye haivi. Mumekataa hiyo ujinga? Mumekataa hiyo ujinga? Wewe William Ruto umetubeba ufala. Sisi tulikupatia kura watu ya Mlima Kenya. Umetukosea heshima. Unatubana hapa tupeletee maharagwe ambaye haivi kwa vile unatudharau kama jamii. Wewe sisi ndio tulikuchagua na sisi ndio tutahakikisha umeenda nyumbani. Unatukana sisi jamii ya Mlima Kenya, unaita sisi wa kabila. Wewe William Ruto, tukikuchagua rais wa Kenya, ulikuwa Mkikuyu? Alikuwa Mumeru? Alikuwa Mwembu? Alikuwa Mtharaka? Alikuwa nini? Alikuwa nini? Si ni Mkalenjin? Si tulimchagua? Mbona unaita sisi wa kabila? Nikwambia William Ruto, sisi hatuna ukabila. Tulikuchagua wewe ukuwe rais na ulikuwa umeua watoto wetu kule Rift Valley, tukakusamehe na tukakuchagua. Na ujue sisi ni wale wale. Hawa watu ya mlima wanaweza chagua Kalonzo Musyoka akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Kweli ama uongo? Hawa watu ya mlima wanaweza chagua Fred Matiang'i akuwe Jamhuri ya Kenya. Hawa watu ya mlima wanaweza chagua Eugene Wamalwa akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo wewe usifikirie ati vile tulikuchagua sisi ni mabibi zako, ati lazima kura yetu utuambie tutapeleka wapi. Sisi tumeamua mambo mawili. Tumeamua mambo mawili. Mambo ni nani hata kuwa rais ya Kenya, hiyo tumemaliza. Tumekubaliana. Nani hata kuwa rais wa Kenya? Nani hata kuwa rais wa Kenya? Wangapi tutaamuka kufukuza Ruto aende nyumbani? Sisi tumesikizana. Tutatoa kiongozi mmoja wa kupambana na William Ruto. Mimi niko pale, Rigathi Gachagua ni presidential candidate. Martha Karua presidential candidate. Fred Matiang'i presidential candidate. Kalonzo Musyoka presidential candidate. Eugene Wamalwa presidential candidate. George Natembeya presidential candidate. Tutaketi chini tutoe mtu mmoja ya kupambana na Kasongo. Tumekubaliana? Harambee! Na mimi nimwambie, wakiamua ni Riggy G, nitakimbiza hii mtu kama baiskeli ya kuibiwa.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, huyo ni Rigathi Gachagua mwenyewe na viongozi wengine wa DCP wa United Opposition ambao wanazidi kueneza ajenda ya two term, na unaona vile ambavyo ground inazidi kuwakubali. Yaani watazamaji wangu, hata William Samoei Ruto mwenyewe anajiona hakuna haja ya kufight a losing battle pale Mlima Kenya imeenda na imeenda kabisa. Hapa watazamaji wangu, hata kupata nusu ya zile kura ambazo alizipata pale mwaka wa 2022 kutoka kwa watu wa Mlima Kenya itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu watu wa Mlima Kenya wameona ya kwamba huyu William Samoei Ruto ni kama alikuwa tuna haja na wao kipindi kile cha kura peke yake, lakini baada ya kushinda na kupata zile kura za watu wa Mlima Kenya, hapo akaanza kuwasaliti, akaanza kuwatenga, na wao wakitaka kuletewa maendeleo, William Samoei Ruto amekuwa akisema kwamba wao ni wakabila. Watakuwaje wakabila na wao ndio walimchagua William Samoei Ruto mwenyewe, ili hali William Samoei Ruto mwenyewe sio Mgikuyu? So unaona watazamaji wangu, kumekuwa na tofauti ambazo zinashuhudiwa sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Rigathi Gachagua na viongozi wengine wanaambiwa wao ni wakabila, na wale ambao wanaambiwa ni wakabila, William Samoei Ruto amesahau ya kwamba wao ndio walimpatia 4 million votes pale mwaka wa 2022. Kwa kweli watazamaji wangu, William Samoei Ruto amegonga mwamba sasa hivi. Lile eneo ambalo alitarajia kwamba litamsupport na kumpatia kura zingine mingi mwaka wa 2027 ni eneo ambalo sasa hivi alitaki kumuona, likimuona viongozi wakionekana wanakuwa heckled, wanafurusha, wanazomewa na wamebaki kimya. Wengi wao hata hawajakuwa wakijitokeza, wanajua kabisa waliwasaliti wananchi, hasa kwa kukubali ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla ya mtazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hii video iweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.